Ili kuwa wa kwanza kupata habari zetu, usisahau kusubscribe Nyavuni TV, pia kubonyeza alama ya kengele iliyoko chini ya video hii. Nyavuni TV kwa habari za kimichezo.
Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti la Mwanahabari kunako la Mwanaspoti kunako siku hii leo. Kuna habari picha hapa ikimuonesha kocha Gamondi, na habari hii inasema Gamondi ashtuka awataka wa Kongo kambi yao da. Gamondi ashtuka awataja wa Kongo kambi yao da. Katika ukurasa 7 wa gazeti la Mwanaspoti ni kwamba taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Gazeti la Mwanaspoti linaonyesha mechi ijayo ambako Septemba 30 kesho, Yanga Afrika anashuka dimbani kuweza kukipiga dhidi ya timu El Merreikh katika mchezo ambao utachezwa majira ya saa 1 kamili za usiku pale katika uwanja wa Azam Complex. Mwanaspoti linaandika Sancho apewa makavu huku Tanzania yajipanga kuweza kuandaa AFCON mwaka 2027 kunako kuweza kujenga kiwanja kipya, na mastaa kibao wa Simba wapewa dakika 30. Brazil asema boli litapigwa, huku TPL leo hii Coastal Union kushuka dimbani kuweza kupiga dhidi ya Tabora United majira ya saa 1 kamili za usiku huko Tanga. Na hadithi mpya ya mwanamke JKT Tanzania Kagera patachimbika katika ukurasa 7 gazeti la Mwanaspoti ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikileka kando gazeti la Mwanaspoti sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Nipashe, habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti la Nipashe kunako siku hii ya leo. Kuna habari picha hapo ikimuonesha huyu ni mchezaji wa kikosi cha Young Africa, lakini pia wapo wachezaji wa kikosi cha Singida Big Stars pamoja na kocha mkuu wa kikosi cha Yanga Sport Club, na mzungumzia kocha Gamondi, na habari hii inasema Gamondi tutatinga hivi mkafu, asema Yanga tutatinga hivi makundi kafu. Gamondi afunguka tiketi ya kuweza kucheza makundi imebebwa na mchezaji huyu hapa katika ukurasa 7 wa gazeti la Nipashe ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Simba Sport Club kuimaliza Dynamos kibabe katika ukurasa 6 wa gazeti la Nipashe ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Chelsea yajitosa kuweza kumwamini Osimhen katika ukurasa 6 wa gazeti la Nipashe ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikileka kando gazeti la Nipashe sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Machinga Sport, habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Machinga. Kuna habari picha akimuonesha kocha mkuu wa kikosi cha Coastal Union Mwinyi Zahera, lakini pia kuna habari picha ikionyesha kikosi cha Simba na kikosi cha Yanga, na habari hii inasema Mwinyi Zahera, TFF yaonya Coastal Union na Yanga Sport Club, kocha wa Azam FC apigwa faini katika ukurasa 7 gazeti la Machinga Sport ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Wachezaji watatu wa Power Dynamos kuukosa mchezo dhidi ya Simba Sport Club, huku Yanga yashtukia mtego wa wapinzani wao leo El Merreikh katika ukurasa 3 wa gazeti la Machinga Sport ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Gazeti la Machinga linaandika wachezaji watatu wa Power Dynamos kukosa mchezo dhidi ya Simba Sport Club, huku waziri Ndumbaro atembelea kambi ya Singida Fountain Gate huko Cairo katika ukurasa 7 wa gazeti la Machinga ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Carabao Cup, Manchester United yapigwa kukipiga na Newcastle United. Carabao Cup, Manchester United yapangwa kukipiga dhidi ya Newcastle United katika ukurasa 7 wa gazeti la Wamachinga Sport ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikileka kando gazeti hili la Machinga Sport sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Mwanahabari, habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti la Mwanahabari kunako siku hii ya leo. Kuna habari picha hapa ikionyesha huyu ni mchezaji wa kikosi cha timu ya taifa ya Tanzania, lakini pia yupo Mwakinyo, yupo na Moloko na Aucho, pasipo kulisahau mashabiki wa Power Dynamos. Na habari hii inasema Baraka Majogoro awa mchezaji bora wa mechi ya Afrika Kusini. Baraka Majogoro awa mchezaji bora wa mechi ya Afrika Kusini, huku Azizi Andabwile amkubali Aucho, na mashabiki wa Power Dynamos wawasili da Mwakinyo azichapa na Mnambia katika ukurasa 7, ukurasa 9, ukurasa 14 ndiko ambako taarifa hizi zote zimeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikileka kando gazeti la Mwanahabari sasa mkononi mwangu naliangazia gazeti la Uhuru ukweli daima, habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Uhuru ukweli daima kunako siku hii leo. Kuna habari picha hapa ikionyesha yupo Robertino lakini yupo Gamondi, na habari hii inasema Robertino Gamondi mzuka umepanda katika ukurasa wa 12 ukurasa wa 6 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Wadau wafunguka ujio wa AFCON 2027 huku nyumbu polisi Tanzania hakuna mbabe na Howe atamba kuweza kumua Guardiola na Gatsoala Marcelo mambo fresh meja kuongezewa mkataba katika ukurasa 22 wa gazeti la Uhuru ukweli daima ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Nini kile kando gazeti la Uhuru ukweli daima sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Habari Leo katika ukurasa wa michezo na burudani. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti la Habari Leo kunako siku hii leo. Kuna habari picha hapa ikionyesha huyu ni kikosi cha timu ya Singida Fountain Gate, na habari hii inasema Dr. Ndumbaro atia moyo Singida Big Stars, huku Mwakinyo mnaniambia nini leo? Mwakinyo mnaniambia leo, na bodi ya wasukia Simba na Yanga katika ukurasa 7 wa gazeti la Habari Leo ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Jay Melody ahidi makubwa huku mambo yameiva riadha taifa Moro katika ukurasa 23 wa gazeti la Habari Leo ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikileka kando gazeti la Habari Leo sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Majira. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti la Majira kunako siku hii leo. Kuna habari picha hapo ikimuonesha huyu ni wizara lakini pia ni makamu wa rais, lakini pia kwa mbali namuona Dr. Ndumbaro ambaye anasema habari hii inasema Robertino apiga mahesabu makali pa Dynamos ya Teta na wachezaji wapa mbinu mbadala, huku Dr. Ndumbaro atembelea Singida Fountain Gate jijini Cairo. Katika ukurasa 7 wa gazeti la Majira ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Simba Yanga hapatoshi hapo kesho, ambako Young Africans inashuka dimbani kuweza kukipiga dhidi ya El Merreikh kutokea kule nchini Sudani majira saa 1 kamili za usiku pale katika uwanja wa Azam Complex, huku Simba siku ya Oktoba 1 kukipiga dhidi